Brian, sasa
Poa sana, poa sana, poa sana.
uko mzima?
Fresh barida.
Alright, fresh barida. Eh, kwani mmekutana na Steve Simple Boy hapo ukiingia hapa ama?
Fresh barida. Azizi, fresh barida. Niko salama kabisa.
Uko fiti?
Yes, yeah.
Unaitwa Brian nani?
Naitwa Brian Owino.
Ehe.
Yes, naitwa Brian Owino.
Brian Owino, unatokea wapi? Unaishi hapa Nairobi lakini ushago ni wapi?
Mimi ni mtu wa Migori.
Yeah.
Yeah, lakini born raised, mimi ni mtu wa Migori, Nairobi kabisa.
Ulitoka Migori kitambo?
Born and raised in Nairobi. Hata Migori nasikianga tu, lakini mimi ni mtu wa Nairobi kabisa.
Ah. Aya. Sure.
Yes.
Wazazi wako wapi kama wazazi wapo?
Unfortunately, my parents died 30 years ago.
30 years ago.
Yes.
All right.
Sisi ni Mungu ametujalia tuko hai mpaka yes.
Ni ukweli.
Yes.
So Migori hakuna relative hata shosho, auntie?
Wako. I've been raised by my uncle huko Ushago.
Yeah.
Yes, but mostly mimi mtu wa Nairobi tu. Naweza jisema mimi mtu wa Nairobi.
We ni Bontao.
Bontao kabisa.
Karibu sana. We ni mtu ambao uko na familia?
Asante kabisa. Yes. Niko na familia.
Kwani hauko sure?
It's a long story, but yes.
You know, we just want to know you. Yeah, basic introduction. Who are you? Are you a married man?
Yes, yes.
You
Married but currently kidogo kuna manjam kidogo kati ya mimi na yes.
Yeah. Iko complicated.
Complicated.
Yeah.
Yes.
Complicated ni hali ya maisha, si ndio?
Hali ya maisha.
And life moves on, eh?
Yes.
All right. Sasa Brian, nikuulize, unajishughulisha na nini?
Yes.
Like what do you do in terms of, because what you're doing now is like giving back to the society, si ndio? But your main hustle, uko na main hustle?
Main hustle mimi, I'm a cab driver.
You're a cab driver.
Yes, a cab driver.
Ah.
I love it.
Yeah.
Naipenda sana. Though tumeenda shule tumefanya actually professionally, I'm a medical microbiologist. Yeah, lab work, mimi mtu wa lab work, nimefanya lab work for more than 15 years. Yes, but now I do lab work. I do cab work.
Oh, wow.
Yes, mtu wa cab.
Yani ulisomea mambo ya medic na medicine ukaachana nayo?
Yes. Ni mambo ya lab work, medical microbiology, ni mambo ya research.
Yes.
Yes.
Mbona ulikuwa job?
Yes.
So what happened? Uliacha job ama?
That's a long story tukianza sahi.
Yeah.
Actually, it happened all mambo ya COVID. I think after COVID a lot of things really happened between watu wengi kabisa. Yes, so I found myself kama mwanaume mambo ikienda mrama unajaribu kutafuta kitu unaweza fanya.
Yeah. Ni ukweli.
Yes, so niingia mambo ya cab na nafurahi what I'm doing currently.
Yeah. Yeah.
Yes.
Awesome. So hii job ya cab, as a cab driver umefanya for how long?
Yes. Actually, this is the fourth year.
Mwaka wa 4.
Yes, mwaka wangu wa nne.
Yeah.
Yes.
Na biashara ikoje? Unajua niko na wasee wa cab, wanasema aki biashara ni ngumu anjogo kwanza because of the commissions and I don't know all that.
Yes. Yes. Yes.
Job ikoaje ya cab?
Kitu naweza sema story ya cab, it depends from one person to the other. Kitu naweza sema mimi story ya cab, mi think mimi niko sawa na story ya cab.
Uko fiti?
What I do ni vile lazima kila biashara kuwe na ujanja yake.
Yeah. Ni ukweli.
Like, me I think nimehack ujanja ya cab, the clients that I work with na njia zingine tena.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes. Apart from cab kuna mi mkulima also, so ina supplement cab yangu.
Yeah. Okay.
So I'm so good. I can't complain about cabs mimi.
Yeah. Uko comfortable.
Very comfortable with it.
All right, awesome.
Yes.
Brian, sasa wacha tuingie katika story ile ambayo imekuleta hapa and we are celebrating you kwa ile kazi ambayo unafanya because giving back to the society, si kila mtu ambaye ako na mkono mkarimu.
Yes. Thank you so much. Asante sana. Yes. Yes.
Kuna mtu ambaye atakukupatia glasi moja ya maji inakuwa ngumu sana.
Yes. Kabisa.
But now for you, you have an initiative, sijui ni foundation ama ni nini.
Yes. Yes.
Hebu tueleze kile ambacho huwa unafanya to give back to the society.
As again I say, my name is Brian Owino. I'm the founder. Kuna kitu inaitwa Pick a Shoe.
Pick a shoe.
Pick a Shoe.
Yeah.
From the word goes, pick a shoe, just picking a shoe.
Chukua kiatu.
Chukua kiatu.
Yeah.
What I do as a founder of Pick a Shoe, I collect shoes from people. It is something that it's a shoe donation and recycling program that we do. Shoe donation and recycling program. Kama naweza anza pali story ilianzia, for wasikilizaji wajue mali story ilianzia. There's a time I went for a burial for my cousin.
Ulienda matanga ya kazi.
Nilienda matanga ya cousin yangu. Then ndugu yangu akaacha viatu pea tatu kwa gari. Hizo pea tatu kwa gari zilikaa kwa gari yangu for almost 3 months kwa gari yangu tu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Up to date ndugu yangu hajauliza hizo viatu ziko wapi.
Wow.
So siku moja niko hizi raundi zangu za ku drop clients, so I was in Kayole.
Yeah. Yeah.
So nikaona vijana wanafanya kazi ya kubeba beba mizigo.
Yeah.
So nikaona kijana mmoja amevaa viatu mbaya kabisa. So nikajiuliza, hii era tunaishi, is it possible mtu avae viatu kama hizo? Ilinitouch sana, nikasema, ai, si niko na viatu kwa gari.
Yeah.
Nikaita huyo kijana mmoja nikamwambia, brother, naona umevaa viatu mbaya, unaweza chukua hii kiatu moja uone kama itakutosha.
Yeah.
Nilipatia kijana kiatu, alifurahi kabisa, alifurahi kabisa, akaenda akaita kijana mwingine akakuja.
Wow. Yeah.
So the next group ilikuja, walikuja na expectation za wapatia kiatu ingine. So vile niliwapatia kiatu ingine, wakaanza kupigania hiyo kiatu, they started fighting of the shoe.
Wow.
So ilinitouch sana because it is not because ati walikuwa na tamaa, it is because they were needy. Walikuwa na need ya hiyo kiatu. Nikajiuliza, mi I'm a shoe lover.
Yeah.
I had a lot of shoes, collection ya viatu.
Uko na collection ya viatu?
Si wale tukiwa viatu napata nimepanga kiatu more than 20.
Yeah. Wow.
Nikajiuliza, in this era tunaishi, is it necessary mimi nikae na viatu 20 na kuna mtu hata moja hana?
Pia moja tu ya 500 ama hata 300 ya yeah.
Hata pair moja tu kumpatia? Yes. Ukweli, kusema ukweli, I dispose my shoes, almost three quarters of them, kupatia tu watu bila kuchagua, because ukitembea tena hapa tu nje saa hii, hata ukiamua utoke tu hapo uende mpaka town, the amount of people that wanavaa viatu zile hazifai kuvaliwa na binadamu, viatu vimechapa sana.
Yeah. Viatu vimeraruka, vimezeeka.
It is because we are living in very tough times. Watu wanaumia hii Nairobi yetu.
Yeah. Yeah.
Watu wanaumia kabisa kabisa. That's how this project started. So siku hizi,
Hebu nikurudishe kidogo Brian, pale nyuma. So hivi viatu vya brother yako vilikaa kwa gari lako for a very long time.
Yes.
Na ni viatu ambavyo vilikuwa in good condition.
Nice, very nice, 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 nice.
Vilikuwa ni viatu type gani?
Zilikuwa rubbers, actually zilikuwa na rubbers mbili na official moja.
Wow. Wow.
Yes, very good shoes. Ukipatia hata mtu haizi ona ni madhara unampatia.
Yeah. Ni ukweli.
Yes, that is how the project started from Pick A Shoe.
Yeah.
So nowadays that is what I do.
Yeah.
I talk to people like you. I know in your house uko na viatu pea mbili, pea tatu zile uvai.
Hata si mbili, lakini niko na viatu mob.
Very, very many. That is what I do.
Yeah.
I talk to people that hawajui wapatie nani viatu, because mimi actually this project is for Kenyans.
Yeah.
It is Kenyans that are running this project. Me, I'm just a link man between the people that wako nayo na wana, because mimi niko na time, nimejitolea, because there is nothing that I get out of this thing.
Yeah.
I facilitate actually.
We ni facilitator. Yeah.
Yeah, I facilitate from linking, because maybe uko na hizo viatu juu upatie nani, ama una hiyo time ya kutafuta watu. Me, I walk around. Hii story ya cab inafanya natembea every single place naenda. I see people. Hata leo nikikuja naona mtu anavaa viatu mbaya, nashindwa, why should viatu?
Yeah. Hata leo ukikaa umeona mtu.
I have shoes here, very nice shoes.
Guy.
Niko na viatu fiti sana, watu wananipatia. Kenyans are very generous, let me tell you.
Okay.
Kenyans are very generous. Watu wanapatiana viatu mzuri kabisa mpaka hata ukiangalia unashindwa, hii kiatu nataka kupatiana, hata mimi sijawahi viatu kama hii.
Yeah.
Yes, and I give people shoes, people hata wengine wanatoa machozi, wanashindwa, things that don't even happen in their lives, because everybody out here goes through something.
Yeah.
Everybody out here anapitia kitu inamsumbua.
It is true.
And to give out, to kupatiana roho mzuri, it helps a person. Haujui, unajua sometimes kiatu is a sign, ipatianga mtu confidence, inapatia mtu dignity, inapatia mtu morale ya kuenda huko.
Yeah. Yeah. Hata esteem inaenda juu.
Kabisa kabisa kabisa.
So wale vijana wa mtaani kule Kayole ambao ulipatia wale viatu, kwani walikuwa size moja na your brother?
Yes. No, there were different sizes actually.
Okay.
Hata even moja ilikuwa size 11.
Yeah.
Yes, moja ilikuwa kubwa, yes, because actually ule alikuwa anataka ilikuwa size 11.
Hiyo ni kubwa, 11 ni kubwa. Yeah. Yeah.
Ule mtu, kuna mmoja alikuwa mzee, alikuwa kiatu yake alikuwa kubwa, ilikuwa kubwa because moja zilikuwa size 43, 43, 43.
Yeah. Yeah. Size 43, that is 11, eh?
Yes. So huyo, yes, kuna moja alikuwa anataka but alikuwa size 43, so alikuwa mguu kubwa, yeah, angeza vaa hiyo kiatu.
That is 10. 43 is 10.
That's what ilibidi awache kiatu. But mostly what I'm talking about is most of us need to embrace this thing because watu wengi hapa hivi nje wako na needs, needs kabisa kabisa.
Yeah. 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 Sasa nikuulize tu, huu ni mwaka gani?
And yes, this is the fourth year.
We go systematically.
This is the fourth year.
Huu ni mwaka wa 4.
This is the fourth year.
So this is during COVID 2020.
Yes. This is my fourth year starting this.
Yeah.
Yes.
So uliprogress aje, Dan, eh? It's Brian, eh?
Brian, yes, Brian.
Uliprogress aje kutoka Kayole sasa, then ukaenda to your next assignment to the other? How did you progress? Na ulipatana na watu wa aina gani? Mental picture, give us a mental picture.
If let me not talk about progress. Anaweza kuambia before tuende to the next process, I need to collect. Inaanzanga I need to collect shoes.
Collection.
That's ndo niende for the next step, because kama sahi, let's say niko na round, let's say 20 28 pairs of shoes zile nafaa nipatiane.
Yeah. Yeah.
So it reaches a time hatuna kiatu yote ya kupatiana. Yes, zote zimeenda because kiatu hata ikai.
Oh, zote zimeenda. Yeah.
So we take time, tuna collect, then tunatembea randomly in Nairobi, by the way. The only place tumeenda sana ni Githunguri. Githunguri nayo tulienda, lakini hatukwenda na viatu mingi sana. So the only challenge tuko nayo na inafanya hatuwezi amplify na to explode mara moja, it is the shoe collection process na method inafanya inakuwa little bit hectic kabisa. Yes, but this thing iko na A lot of demand in terms of people who want, watu wanataka viatu.
Watu wako needy.
Watu wako needy kabisa hapa Njogu, hapa nje. I just wish people would know people are not, watu wafanye vizuri hapa nje. Yeah, watu wafanye nje vizuri sana sana.
We should learn how to give to give back.
We should learn because me, I know we have excess, because unajua sisi kama Wakenya, what I know about Kenyans, Kenyans are very generous. That is one. Secondly, there are a lot of shoes for few foundations in Africa. Yes, very many ziko few shoe foundations in Africa, and most of them zina targetingi maybe watoto. Yes, because of foundation mob zina target watoto na people that are confined in a place that wako confined, maybe children's home,
Organization, just,
organizations, yes. But something that Pick A Shoe is doing it inafanya different is that we are doing yetu ni random. We just walk randomly out here because let's say ule mtu anauza miwa pale. I know about a friend that anauza miwa. This person akiuza miwa the whole day, let's say apate profit ya 500 shillings per day.
Atanunua kiatu na nini?
Haizi nunua.
Hawezi nunua.
Hana time ya kununua kiatu.
Anavalia kiatu kimoja even for years.
Ni ngumu sana because sana sana wale wanaumia sana ni wanaume. Wanaume ndio wanaumia sana, by the way, because kiatu ya mwanaume is very expensive. Ukienda tao pale utapata kiatu ya msichana ni 200, 150, 300.
It is true.
But getting a good quality shoes ya mwanaume
Like a leather shoe mzuri from 4500
kwenda juu sana. So wanaume ndio wanaumia sana. Na wao ndio wanapiga mguu, watu wanaumia sana kama ni wanaume. So
Muna collect aje, Brian? How do you How is the collection?
The collection itself. That is another challenge that tuna encounter because collection at the moment we go for shoes. Good clients can send shoes to me directly or I go pick them. Hapo ndo sasa tuna shida kidogo kabisa because we need, that's why tunataka partnerships for us to have a one collection center. Let's say if we have a partnership maybe now, okay, for example, we talk about Quickmart, we talk about Naivas, we talk about a petrol station. So we sensitize Kenyans maybe on one specific day, maybe an end month, we should be having a pick a shoe drop off point.
Drop off point.
Yes, so anyone who has the
Ama hapa Standard Media Group mnaleta viatu hapa.
Yes, hata Standard Media, Yes. Tunakota. It is now easy to disseminate to other places. Hiyo ndo shida kidogo tuko na because kama mtu ako Thika ananiambia niende kiatu Thika, mnaenda kwa Kitengela. So we use our own fuel, we our own time kwenda kuchukua hizo viatu. But and again, see, there's also a lot of processes ya after collect kiatu. Yes. Hatuchukui tu kiatu hivyo. Hata kama kwa bag hapa kuna viatu, there are almost four kind of grades za viatu ziko hapa. That's why I wanted to show you the kind of shoes.
It's okay, tutafungua because tuko live kwenye kamera pale. Tutaziona.
So kuna kiatu grade 1. Okay, how tumecategorize, kuna kiatu grade 1.
Kuna grade 1.
Grade 1. Hiyo ni kiatu hata ukiangalia unasema ni mali safi. Kiatu hata ukikaa pale kwa counter unaweza iuza kiatu, yani kiatu tu ukipatia mtu hata anaweza enda kupeleka nao mahari, anaweza enda nao hata kuona wazazi. Very nice.
Afanye harusi nacho, Aende kwa interview nacho.
Afanye harusi nazo. Kabisa kabisa kabisa. That is a 1 2. Then kuna grade 2 kidogo, maybe kiatu haina lace, maybe umepatiwa kiatu safi, alafu maybe hata haina kamba.
Haina kamba.
It does not need much work on it. Then there's another grade 3, maybe kiatu grade 3. Grade 3 unapata ni kiatu maybe inafaa ishonwe, umpeleke kwa fundi because also we incur a lot. Yes, kiatu lazima maybe mtu amepatia kiatu but unaona imetokana kabisa.
Inahitaji glue.
Ina glue, insole, kamba, unaona vitu kama hizo. Then there's the last one. I call it the pathetic one.
The pathetic one, grade 4.
Yes. Grade 4, the last grade. Ile ni kiatu hata ukiangalia hivi unasema, "Eh, brother, hii kiatu ulikuwa unanipatia nipatie mtu ama una beef na mtu?" So hiyo kama hizo we dispose them kabisa because we don't want a person to know that they are valuable. Unapatia mtu kiatu anasema nyewe, God is good. Kumbe kuna mtu kwa hii dunia. There's a very funny case. There's a man that tulipatianga kiatu South B. This guard walks from South B to Kibera.
Ni security guy.
Security guard.
Kutoka wapi? Kutoka South B
Kutoka South B. Hapo hapo karibu na Capital Center tu hapo. The old man walks from South B to Kibera.
To Kibera.
Any watchman your place. Anachunga apartment.
Every day.
Every single day.
Every day.
Every single day.
Anaenda mguu, anarudi mguu.
Yes.
Anahitaji sport shoes kali huyo.
That old man tulimpata amevaa Crocs.
Guy.
Crocs.
Plastic.
Crocs. Yani na that day it was raining. That is the only one guy tulimpatia kiatu. Tulimpatia very good shoe. Billionaire, billionaire. Yeah, tulimpatia tu kiatu. Actually, by then that's it was sometimes it's called we call it Pick A Shoe because sometimes If we have a collection of shoes, tunakuwekea viatu karibu pair tatu ama pair nne. You just pick a shoe that fits you.
Unachagua pair moja, si ndio?
Just pick one shoe because a lot of people are in need. So unachagua kiatu moja. That old guy, the only old guy that tears shed, alilia kama mtoto mdogo.
Alilia kama mtoto.
And that thing ilitutouch kabisa, tukasema we are not relenting. We need to push this thing. We need to push this thing to the deepest, to the farthest place. And this, mind you, this is Nairobi only. What about hatujaenda mashinani?
Hamjaenda mashinani.
And the shoe need in this country, the poverty level of shoe is also wanting. I know of people who have never, do not even have. If you see at the poverty index about viatu, mambo za viatu in Africa, it is leading. In East Africa, it's even worse. There are people who do not even have. So we'd want partnerships, we'd want individuals, we want corporates to come on board, and we go to the deepest place, to the farthest interior places, because Kenyans tuko na excess. This thing we can do it as Kenyans. We don't even need to bring people on board. Sisi wenyewe tunaweza.
Tunaweza.
I saw a person having 1,000 shoes. Social media. I don't, yes.
Macelebs wako na viatu.
Yes. 1,000. You wonder why? Okay.
Na uko tu na miguu miwili.
Yes. I wonder how long will you, how many days or years will you take, utavaa hizo viatu miaka ngapi kwa dunia?
Hata vingine havijatolewa karatasi, ni mpya.
Yes. And the best thing kwa hii dunia kufanya, let me tell you, it is good to have fun, it is good to accumulate wealth. But the most important thing in this world is being kind. There's nothing that will ever replace that, being kind, because we came here in this world without anything. Let me tell you, when we leave this world, we will deal with anything. Hakuna kitu tutatoka nayo. And there's not, afadhali mwenzako kama anasikia vizuri, it's better.
Hakuna.
Yes.
I hear you, Brian.
Yes.
Sasa ni viatu vya wanaume tu ambavyo unaokota ama pia vya wanawake na watoto?
No. Hata wanawake na watoto tunaokota. Tunaokota viatu yote.
Yeah.
Mwanamke, wanaume, watoto, tunaokota viatu zote. We do not bag, atu bagui, hatubagui.
Hamchagui, hambagui. Kuna wakati ambapo mshaisimamisha mtu ama approach yenu mkitaka kupatia mtu viatu, how do you approach people?
Yes.
Because unajua watu wako hapana, viatu is very sensitive.
Let me tell you.
Yeah.
A person in need haizileta siasa. Mtu ana need haizileta siasa. Trust you me. Mtu ako na njaa, ukimpatia chakula haizileta shida. 99% of people that we ever approached, hakuna mtu ashaileta siasa ati atake.
Hakuna mwenye ashaikataa.
No. Because we approach people that are in need.
Yeah.
Yes. Hata sometimes people fight over the thing, the little that we have.
Yeah. Huwa mnawauliza aje?
Yes.
You know, the approach also I think matters. Do you ask them something?
Actually, hata by then niko YouTube, actually niko YouTube. Okay, let me not go there first. Very the simple approach. Let's say wewe ndio mrembo unavaa viatu. Yeah, our approach, we are branded first.
Yeah.
So uenda kama tuko branded, we introduce myself.
Yeah.
Sasa mrembo, mimi naitwa Brayo. Tunafanya na charity inaitwa Pick A Shoe. Na would you mind if we ask you why unavaa viatu zinakaa hivi?
Okay.
Atasema 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1.
Yeah.
Okay, what we do sisi si upatiana viatu.
Yeah.
Yes, tunapatiana viatu kwa watu wanavaa viatu kama nyinyi. Would you mind picking a shoe? Yes, most of them are very, very, very waletangi siasa.
Yeah. Wako receptive.
Yes, in fact sometimes wanadhani ni prank. When you wanadhani ni prank kama tuna enjoy. But when you open the tukifungua boot ya gari, wanaangalia, wanakuwa excited.
Buti ya gari, yeah.
Hata wengine wanataka kuchukua mbili, wanataka kuchukulia watu wao. Tunaambia hapana.
Wow. Yeah. Chukua tu moja.
Ni moja because watu wengi tunafanya kazi watu wengi.
Yeah.
Yes.
Alright, msikilizaji, nazungumza naye Brian ambaye ako na initiative ambayo inaitwa Pick A Shoe. And of course kile anasema ni kwamba wana give back to the society. Anasema kwamba the need, hitaji ni kubwa sana, na kile ambacho amefanya tu ni kuangazia Nairobi. Anauliza sasa maeneo mengine kule mashinani hali iko namna gani? Uko na pia ngapi wewe, if I may ask, wewe uko na pia ngapi pale nyumbani eh? Mpaka zimeokota vumbi unasema wacha zikae hapa, afadhali nizione. Oh, anasema kwamba tulikuja bila anything, we are going back with nothing and all that eh? Of course baadaye tutaweza kumuengage eh? Nani Brian?
Yes.
Are you on social media? Because I'm very sure kuna watu ambao hawajai kusikia, they have never seen you because of you're not visible on social media.
Yes.
Yeah.
Tuko kwa social media. Pick A Shoe 8, Pick A Shoe 8, Pick A Shoe 8. Yes, Pick A Shoe 8, Pick A Shoe 8, Pick A Shoe 8. Yes, but one of the things that okay, I had this rudimentary mentality. Yeah.
Kujianika ukifanya kitu kizuri.
Yes. Ukifanya kitu mzuri, people don't need to know.
Yeah. Yeah.
That is something that really I needed people to come and wanigonge kichwa niambie we need to take, because me sometimes if you do something good, wacha tu watu wasijue.
Yeah. Yeah.
So tumefaa tukifanya kazi chini ya maji for some time.
Ni ukweli.
Actually, after ni tulipost video mbili peke yake almost 11 months ago. I'm not into that. Currently we have a team. Actually, we have a team now, and we are embarking into social media kabisa vigorously because Nimeambiwa Gen Z, si Gen Zs. Gen Zs wanakuja na mentality ingine different sana. Yes. So wameniweka kwa kona, wakaniambia, "Brayo, Brayo."
Wewe si Gen Z, wewe ni millennial.
I'm a millennial. Yes. "Brayo, Brayo, you need to do this. We need to go out. We need to reach people. The only way we are going to reach a multitude of people is through social media." Social media, because sometimes maybe there's a person who may want to come on board na hatujui na kusikizi, na the only way tutafikia mtu mahali hata maybe uko nje, hata uko maybe somebody might be even in Texas and wants to come on board.
Ni social media.
Yes, social media ndio njia.
Is the way to go.
Yes. So at the moment I can't say that we are very active in social media, but I think by next week, because I have a team that may formulate team.
Mkaze kamba.
Yes.
Wajua tumezoeshwa, Brian, kama Wakenya kwamba ati mbona unaonyesha Wakenya kwa unachukua kamera kwa nini wakati ambapo unaenda children's home? Unachukua kwa kamera kwa nini? So tumekuwa guilt tripped kwamba when you're doing something, wacha watu wasione. But utareach aje? Me, I think it's a tool of evangelism. It's a tool of evangelism, and that is why even unaona hata makanisa, even churches go online because how do you evangelize without these tools? Nani atajua mko wapi? Kwa mfano, if I'm on radio, I'm a media personality and millions of Kenyans are listening, do you know kuna wale ambao hawatasikiza radio? They have to watch it on social media. So it's a tool of propagating numbers, Na hakuna haja kufeel guilty. Enda nayo nayo, ndugu yangu. Haujaibia mtu, si ndio?
Kabisa.
You are doing it because you want to give back to the society. Do the good work, eh? Hey, Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Hello.
Poa sana hani Njogu.
Yes.
Salimia mgeni.
Amesalimika?
Naitwa Philip, niko Kajiado.
Yes, Philip.
Ninapongeza huyu jamaa na ninamwambia usitake kufanya wema. Sababu hata tunaona wazungu wanatoka nchi za nje wanakuja kusaidia sisi kama Waafrika na hatuna uhusiano, lakini wao wanatafuta tu kusaidia watu, alafu Mungu amsaidie wao wako mbele. So hata nimwambia Wakenya wengine waungane na yeye kwa sababu shida yetu ya Afrika, wewe uko tajiri lakini hutaki masikini kusaidika.
Asante Philip, eh?
Sawa.
Thank you so much. Amekusikia, anasema kwamba Brian, wazungu ndio tumezoea wanafanya hizi charities, eh? Lakini Waafrika, why is that so? Ama it's different. Do Africans really give vile ambavyo unasema kwamba Kenyans are generous? Ni ukweli?
Ah, yes, kuna watu wazuri. 'Cause najua kuna mtu anaweza kuwa anafanya hii project ya kupatiana kiatu. Ako na kiatu anapatiana, uko ma relatives zake, lakini wengi wetu patia watu wanajua. Yes. Maybe unaweza patia sister yako, cousin yako, ule watchman unajua. So kuna watu pia wana manifest hii job through other ways. Si sema ati Wakenya hawapatiani, but on a large scale naweza sema tukaungana, wale watu wajulikani ni hard sana wapate kiatu. 'Cause wale wanapata ni wale watu wanajulikana. Uko na relative unakupatia.
Ni kweli.
So ule mtu ajulikani ni hard sana.
Atapewa na nani?
Ndio sasa ndio shida iko hapo sasa. And that's why places sisi tunaingilia. Yes.
Alright, wacha tuchukue simu hapa. Radio Maisha, hello, good morning. Radio Maisha, hello, good morning.
Hello, hello Anjugu.
Yes, vipi?
Niko salama sana, ni Nil Mgenge wa Uasin Gishu hapa.
Unasemaje dadi kutoka Uasin Gishu?
Ya, nimesikia mgeni hapo, nampongeza sana, big up to yeye, aendelee tu hivyo hivyo na Mungu atambariki.
Asante, Mungu atambariki. Radio Maisha, good morning. Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Yes, morning.
Habari asubuhi.
Fiti?
Nauliza mgeni. Hizo viatu yenye anapeananga ananunuanga ama?
Hanunui, anapewa na watu. Anapewa ndio anapeana.
Okay. Sawa.
Asante. Asante. Hebu nikuulize hivi, Brian, eh?
Yes.
Uko na maono gani for this charity that you're doing? What's your vision?
One, we need to make sure that we reduce the poverty shoe index in this country, because we are able to tackle the problem sisi wenyewe. Secondly, kuna kuanga na siku ya viatu.
World Shoe Day.
World Shoe Day. I think inakuanga ni I think ni March 15th. I think if the government itself, serikali yenyewe inaweza chukua hii siku ikuwe ni kitu siku serious.
Kama siku ya kupanda miti.
Kama siku ya kupanda miti. I'm sure this Siku inaweza kuwa more impactful more than very many public holidays tuko nazo hapa kwa Kenya. Yes. This day, March 15th.
Actually ni March 15. Yes.
It is a very important day. In fact, most Kenyans, inaweza impact a lot of Kenyans more than very many days tuko nazo hapa Kenya as holidays. Because let's say, for example, tuko na president, tuko na deputy president, tuko na watu huku nje, kuna mtu mpaka ananunua kiatu 1 million. For example, kila mtu in this government, the senators, the governors, kila mtu, kila hawa wako na maviatu wa watu, wako na viatu chungu mzima kabisa.
Wako na viatu.
Au ma celebrities. If you could take that March 15th, they should be.
We give back to the society.
We give back. Everybody akona kiatu, a make sure ametafuta mtu akapatia kiatu.
Tutaweza kuenhance self esteem ya watu because especially kama mwanaume hana viatu, kuna venye na ukiongea na wanawake wanakuambia akikutana na mwanaume, kitu ya kwanza anaangalia ni viatu Na mshipi, viatu na mshipi, ndio uone kama huyu mwanaume atakuongelesha ama hatakuongelesha.
We can do a lot. Ni ngumu sana. Ni kiatu. Kabisa. Yes. Hata it's even more impactful, inaweza fikia watu kushinda hata hii
Mazingira Day.
Because I'm sure 90% of Kenyans hata kupanda miti. Yes.
Hawataki kupanda miti.
Hawakupanda, watu walikuwa kwa manyumba. Pick a Shoe Day, tukisema kila mtu apatiane kiatu, make sure mtoto wako ametafuta mtu akapatia kiatu, dada yako ametafuta kupatia mtu kiatu. Let me tell you, this day ni siku, it's even better than Christmas Day because inaweza fikia kila mtu. Tuanza na president mwenyewe, atafute kiatu, aende aseme anaenda Kahawa ama aende Githurai, aende wapi, atafute mtu, aseme this shoe, hii kiatu yangu kama president number 0 number 01, ama nichukue nipatie mtu. What do you think huyu mtu amepatiwa kiatu ya president atafanya nini? Si anabadilisha maisha kila mtu.
Ni ukweli.
Yes, so we can access.
Let me ask you, Brian, eh?
Yes.
Unafikiria giving back ama kuwa mkarimu, it's a state of the heart?
Yes.
Mimi huona hivyo. Because kuna mtu ambaye haizi akarelate na wewe, ako zile za unapeana nini, si nilitumia pesa zangu kununua. So I tend to feel it's who you are na ni wiring yako, DNA yako ni ya kupeana, because there are people tangu wazaliwe hajaipeana hata ndururu, even nguo, hata afadhali iraruke kwa nyumba. So I tend to feel it's like a state of the heart na vile moyo wako ulivyo na vile ambavyo unapenda tu, unapenda humanity. What do you think?
Ukweli kabisa, hii story ya kupatiana ni inborn tu.
It is inborn.
Inborn. But again, apart from inborn, there's something that you can someone can influence you to do something. Yes. Unaweza kuwa una hiyo moyo ya kupatiana, but inaweza fika sasa maybe kwa ofisi, maybe hao watu wote hapa kwa ofisi hapa mkasema ti okay, kesho, let's say mko na siku fulani, let's say you set a date here, everybody comes with a pair of shoe. It is written, a memo is written, everybody to come with a pair of shoe ile to me. That one person that hana roho ya kupatiana atakuja na because imesemekana akuja nayo.
Akuja nayo.
Akuja nayo, yes. So it is sometimes there are things that unaweza kuinfluensiwa na mtu ufanye. Like for example, what inafanya sasa pia sisi tunataka inaweza to push sana ni partnerships, actually partnerships, because kupata hizi viatu sometimes it's not easy. We need to talk to individuals, we need to talk to churches, we need to talk to mosques, we need to talk to estates. For example, let's say for example unaishi Nyayo Estate, we talk to the estate group. Let's say for example we say that Pick a Shoe is going to come here. So the estate itself talks to their WhatsApp group. They say there's a group that is coming here, leteni viatu, tutakuwa pale kwa nini?
Pale kwa gate.
Tutakuwa gate. Kila viatu ile mtumi, mtoeni hizo viatu zenyu zote, mtutuletee pale, tutashika kwa gate.
Ni ukweli.
It is very easy for us. Yes. So sometimes I think the thing that will sukuma us to the next level ni partnerships, because hata ukiangalia kwa zile ma SDG goals, the Sustainable Development goals, 20, Yes.
Goals, 2030.
Utapata namba moja inakuanga story ya poverty, reducing, Poverty.
Alleviating poverty, yeah.
Alafu kwa mwisho kabisa namba 17 nasemanga story ya partnerships. There's nothing that can work in this world without partnership. For us to go to the next level, vile blueprint yetu iko, actually our blueprint mali tunataka kwenda, we are not focusing on Nairobi alone. We are focusing to end the whole of the 47 counties. We want tomorrow to go to Isiolo. We want tomorrow to go to Mandera. We want tomorrow to go to Migori, to Bungoma, to all these counties. That is number one. Secondly, we'd want Pick a Shoe to move from Kenya
To go East Africa.
To Uganda, to Tanzania. Yes, because the same problems that we are facing ndina iko Uganda.
All right. Ndugu zetu wa East Africa.
Yes.
Asante. Thank you so much, Brian. Our time is up. Eh? Sasa ni nyinyi kujipanga, si ndio? Hebu tuone viatu ambavyo uko navyo pale. Let's see, kuna grade 1, grade 2.
That is great.
Yes. Kama hii kiatu sasa hii, ukiona hii kiatu.
Beautiful leather shoe.
Hii kiatu ni ukipatia mtu hata hii kiatu anaweza enda nayo hata place anaweza enda nayo. It's a very nice shoe.
It's a very nice shoe.
Yes, very nice shoe.
Inahitaji tu polish.
Hii ni polish kidogo tu, unapiga unaenda mahali kama unaenda harusi. So yes, this one, like this one. So, That says 43.
That's number 40, 43. 43, yeah.
Yes, na hii mtu atapatiwa tu. The next time tunapiga round zetu tutapatia mtu kiatu.
Kuna mwanaume ataangukia hiyo.
Ataangukia hii.
Kali sana.
Yes. There's another tena kiatu ingine kama hii.
Hiyo ndio imenishangaza.
Yes. Hii ni kiatu mtu alitudonatia.
Kai.
Kudos. Thanks to Brian Babu mahali yuko. Yes, kiatu kama hii sasa alitupatia.
Kali.
So tutatafuta mtu mahali, tutapatana na mtu mahali na
That looks like number 38. Ama 38, 30.
Hii 39.
39.
This 39. So ule mtu atangukia hii kiatu maybe tutampatia naye ni yake. Sisi tunapatia hizi viatu tupatiane. Yes.
Hiyo inakaa mpya. Hiyo hata ukipeleka kwa duka, I think this can go even for 4500.
Yes. So tunapatiana sisi. Kazi yetu ni kupatiana. Sisi hatuziweki. So unaona kiatu kama hii sasa pia. It's a very nice shoe. Though imechapa chapa kidogo, but inaweza piga mileage bado. So kama hii ni tunatafuta tu lace kamba.
Inaweza. Yeah. Hiyo ni grade 2 sasa.
Yes, hii grade 2 sasa hii. Sasa ni kiatu imechapa kidogo, but ukipata lace, people are walking out here na viatu mbaya kushinda hizi. So tutapatia msee, tunampatia hizi.
Na ni safi, it's white.
Na ni Ni kiatu fiti. Hii pia ni Yeah, sneaker hiyo.
Nice. Hiyo ni sneaker? Awesome. Ehe, grade
Sasa kama hii, kiatu kama hii imechapa kidogo, but unaona sole yake iko fine.
Iko fine, yes.
So kama hii sasa ni huku ndani tu kutengenezwa.
Yeah, hii ni ya kushona.
Hii ni ya kushona. Tukishona vizuri alafu tuweke kamba, it is inasaidia mtu because unajua pia sisi hatubagui. Unaweza pata hata chokosha anatembea mahali na mguu viatu mbaya. Hata machokora ni binadamu kama sisi. It is only si kupenda kwa wanadu hiyo kitu tunafanya. Yes, because wako na need, wanakula the basic needs. Okay, and the last pair of shoe that I call it, okay, sorry to call it pathetic. Hii kiatu unaona Hii kiatu, so hii imechapa kabisa.
Manze, imeisha.
Na mtu alitupatia hii kiatu.
Sasa hii alipeana, alafu tuangalie kile ambacho tunapeana, jamani.
So kama hii sasa tuwezi patiana. Hii ni kiatu hata mimi nikikupata kwa barabara unatembea na hii, I cannot give you. Hii siwezi Hii sasa ni ya kutupwa tu kabisa.
Yeah, hiyo ni ya dustbin sasa. Ni ya kutupa, ya.
Yes.
All right. So what we can do, Brian, maybe you can give us your number, and of course wale ambao wamekusikia, they want to get into a partnership, tutakupataje? Tuko na, we have like 5 seconds. How do we get you, Brian?
0 0112, niko namba yangu ya 0112 702210, 0112 70 2210. Hapo tunaweza ongea, tunaweza wasiliana.
All right.
Yes.
Mimi nitakutafuta very privately nione kama vile viatu ambavyo nataka kupeana ni grade 1, grade 2.
Thank you so much.
Si ndio?
So much.
Yeah, we will talk of course chini ya maji.
Asante sana.
Asante sana, Brian.
Yes.
Tuko mbele pamoja and thank you for coming. Salimia timu yako, waambie tunawangoja sana social media, mfanye majambo ze. Msione aibu kwenda social media when you're helping people, you're giving back to the society.
Asante sana.
And then mi husema kitu kimoja, Brian, eh?
Yes.
Ukitaka kufurahisha kila mtu, enda ukauze ice cream. Hata ukifanya vizuri aje, you'll still get people who are going to criticize you. All right, eh?
Yes.
So do the right thing and move forward.
Asanteni sana.